Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wabunge wa Azimio na chama cha wanasheria nchini LSK wameshtumu maafisa wa polisi kufuatia mauaji, utekaji nyara na kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji kote nchini, wakati vijana wa vuguvugu la Gen-Z waliandaa maandamano makali wiki hili kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024/25. Wakizungumza walipofika katika makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu Road jijini Nairobi kuandikisha taarifa ya kuwasilisha lalama zao, wabunge hao wakiongozwa na mwanasheria tajika Otiende Amollo pamoja na rais wa LSK Faith Odhiambo walionyesha kukadhabishwa na mateso ambayo waandamanaji walipitia wakiwa mikononi mwa maafisa wa usalama humu nchini. Mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi anatuandalia taarifa hiyo kiutendeti.
Kundi la wabunge kutoka muungano wa Azimio wakiongozwa na wakili mkuu nchini Otiende Amollo waliwasilisha lalama zao katika afisi ya DCI kufuatia kutekwa nyara kwa waandamanaji wa kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025.
With my council members, we have Tom Kopere, Irene.
Wabunge hao walioandamana na rais wa chama cha wanasheria nchini Kenya Faith Odhiambo wakiwahutubia wanahabari nje ya makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu Road katika kaunti ya Nairobi, walikashifu hali mbaya ambayo waandamanaji waliotekwa nyara walipitia wakiwa mikononi mwa watekaji nyara ambao wanadaiwa kuwa maafisa wa polisi.
And many of them were held incommunicado. The reports suggest that they were all abducted in different places, some in police stations, some on the streets.
Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, mbunge wa Bumula Jack Wamboka, mbunge wa kaunti ya Busia Catherine Omanyo, miongoni mwa wabunge wengine waliweza kuwaonya Wakenya kuhusiana na serikali ya kimla ambayo inawatumia maafisa wa polisi kuendeleza utekaji nyara na kuwatesa Wakenya mikononi mwa maafisa hao.
It's not a very good thing to happen. We just pray for the others who are also missing to be found. This young man was coming from Kasarani area to town to the office. He was arrested among 13 other members. They were taken to Central Police Station. While there searching them to book them in, he had, of course, his business cards. So when they realized where he works, they sent him back to the truck, blindfolded him, and started moving around with him. After which they again blindfolded him, moving around in this town, or somewhere looked like in this town, only to be dumped yesterday at night in the coffee farms in Ruiru.
If there are any policemen who were used to traumatize our children, blindfold them and throw them somewhere in a coffee plantation, in forest, taking somebody from Nairobi and then you throw them or dump them in Kajiado, dump them in Murang'a. Maybe somebody has never been there. Apart from the trauma, if you find yourself after being blindfolded, you open your eyes and they've taken your phone, you are in a place you've never been. Is that really a Kenyan dealing with a Kenyan?
Akihutubia wanahabari nje ya makao ya DCI, rais wa chama cha wanasheria nchini Kenya Faith Odhiambo kwa upande wake alipongeza maafisa wa DCI kufuatia jinsi walivyowasikiza wabunge na wanachama wa chama cha sheria nchini walipokuwa wakirekodi taarifa kuhusiana na utekaji nyara, akiwahakikishia Wakenya kwamba watahakikisha watu ambao bado hawajapatikana na utekaji nyara uliotekelezwa hivi majuzi na maafisa wa polisi wanapatiwa haki kulingana na sheria na kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya mwaka 2010.
With the kind of attitude that the DCI have taken over this matter, and we hope that we can hold them accountable, particularly the red pickup that the plates are totally turned up so that no one can be able to identify, no one can be able to report.
Aidha, Bi Odhiambo alitumia muda huo kuziomba familia ambazo wapendwa wao bado hawajapatikana kurekodi taarifa zao katika kituo cha polisi kilicho karibu nao ili kupata nambari ya OB kisha kuwasilisha taarifa zao kamili kwa chama cha wanasheria wa Kenya au kwake moja kwa moja, akisema itawawezesha kufanya mchakato wa kutafuta waliopotea kwa urahisi. Hisia za Za rais wa chama cha wanasheria zikiungwa mkono na wabunge wa Azimio.
And so we are asking police should be properly dressed and identified. If they are doing the right thing, then there is nothing to worry about. We raise concern, particularly the police officer that was seen launching a tear gas canister directly at close range at the journalists that were recording what he was doing.
Seneta mteule Catherine Mumma kwa upande wake aliiomba Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya kujiunga na chama cha wanasheria nchini ili kuhakikisha kuwa haki inatolewa kwa watu ambao hawajapatikana kutokana na utekaji nyara wa polisi nchini.
We have seen the styles of abduction actually being similar to terrorism. How do you have police officers hooded? We have seen pictures of children with more than 10 bullets. What would a child be able to do?
And if that child had just a phone, not a stone, maybe a gun, why take all the might on such a kid? Those are not lessons.
Hadi kufikia sasa wabunge wanadai kuwa watu 10 bado hawajulikani waliko na hakuna anayefahamu waliko isipokuwa ni maafisa wa polisi wanaodaiwa kuwateka nyara katika maeneo mbalimbali nchini. Hadi kufikia wakati huu majina ya waliopotea yakiachwa katika afisi ya mkuu wa DCI Nairobi, wabunge wakitaka uchunguzi ufanyike, huku waliotekwa nyara na baadaye kuachiliwa wanasemekana kupatikana katika hali mbaya katika mashamba ya kahawa na misitu katika maeneo tofauti tofauti katika kaunti ya Kajiado, Murang'a na Ruiru, kaunti ya Kiambu, akiwemo msaidizi wa kibinafsi wa mbunge wa Bumula Jack Wamboka, Rogers Wabomba, ambaye aliripotiwa kupatikana katika kaunti ya Kiambu siku 2 baada ya kuripotiwa kutoweka katikati mwa jiji la Kenya, Nairobi.
We have a judiciary and we still have the option of the ICC because some of these crimes are crimes against humanity.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.